Mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 7 katika kata ya Sokoni 1 mtaa wa Lolovono jijini Arusha amelawitiwa hadi kuharibika sehemu ya haja kubwa na mtu anayedaiwa kuwa ni baba yake mzazi mwenye umri wa miaka 46 baada ya kuishi naye kwa miaka 3 huku akiwa ametengana na mama wa mtoto huyo jijini humo. Uongozi wa kituo cha afya cha Ngarenaro umeithibitishia Gadi TV kuwa mtoto huyo amelawitiwa na kwa sasa anahitaji matibabu ya haraka zaidi ili kuweza kunusuru afya yake. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Kamila Mbwana.
Ni kitu gani ambacho kilikutokea sasa mtoto mzuri?
Nilikuwa nalala chini afu mpaka huko nyuma.
Nani walikuwa anakulaza chini?
Baba.
Baba.
Mm.
Na mama wakati walikuwa wapi?
Alikuwa mimi na amenichukua kule afu mama ako huku.
Kwa baba alikuchukua ukaenda kuishi naye?
Mm.
Kwa akawa anakufanyia hicho kitendo.
Mm.
Anafanyaje? Yaani mniambie, ilikuwa usiku, ilikuwa mchana, na alikuwa anakuambiaje wakati akifanya?
Usiku tu.
Usiku tu?
Mm.
Ehe, akifanya anakuambiaje?
Ameniambia hivi niseme.
Alianza anzaje? Mwanzoni kabisa alianza kufanyaje? Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza alinichukuaga sasa kwa maana ka mama akaondokaga akaenda Dar es Salaam, mama ndo akaanza kunifanyia.
Kwa alikuchukua mama akaenda Dar es Salaam, alafu ukabaki na baba.
Lakini yule mama ni wa kambo.
Mama ni wa kambo ambaye anakaa na baba sasa hivi.
Mm. Lakini sasa hivi ameshaondoka.
Ameshaondoka.
Mm.
Kwa wakati wa kufanya hicho kitendo mama wa kambo naye ameshaondoka.
Mm.
Kwa baba akawa amebaki peke yake.
Na kaka
na kaka na wewe. Ehe. Akaanzaje sasa baada ya mama wa kambo kuondoka?
Kana laiti kaka kana mtoa gani? Na siku alimtoa nje afu akamrudisha usiku ndani. Alimtoa nje usiku akamrudisha sijui saa 9 usiku. Alikuwa na laiti afu alipomaliza ndo akamwita kaka.
Halo.
Alikuwa alivyonifanyia hivyo alikuwa analia.
Alikuwa analia?
Mm.
Ehe. Baada ya kulia sasa kaka yako akuuliza unalia nini?
Kaka alikuwa amelala na akilalaga asikiagi kitu. Ndio hivyo.
Sasa ulisema kwamba alitolewa nje.
Eh, lakini kuna siku ndo alitolewa nje.
Ah, okay. Afu hiyo siku nyingine akawa yupo tu amelala sikii kitu.
Mm. Yaani mara ya kwanza baba alikuwa anajaribu kwa akamunaga sasa ni kumbe asikiagi kitu kaka. Akaanza sasa kunifanyia hivyo kila siku usiku. Ndio hivyo.
Ehe.
Kwa kila siku ananifanyia hivyo, ananiambia kuna siku sana nikaamka nikakuta anafanya hivyo afu akaniambia usiseme kama nakulaiti.
Ambao nani sasa alikuambia kwamba kufanya hivyo ni kulawitiwa?
Baba.
Alikwambia usiwaambie watu hivyo. Wewe ukachukua, na kweli wewe ukaacha kuambia watu kweli?
Nikamwambia tu mama.
Ukamwambia tu mama.
Na dada.
Na dada. Yaani baada ya kufanya hicho kitendo huwa anafanyaje? Anaenda kukuogesha au anakuacha?
Anaenda kuniogesha, siku nyingine kule ndani chumbani, kaka siko sebuleni, ananipeleka chumbani.
Anakuogesha kwenye nini sasa?
Siku nyingine anaenda kuniogesha, siku nyingine ndio hivyo ananifungia chumbani.
Anakufungia chumbani?
Mm. Anaenda huko huko. Anamwacha kaka sebuleni. Mimi sina kupata na usingizi. Sisikii, kwa hiyo nalala. Napitiza usingizi, ananiacha mimi chumbani, anaenda sebuleni analala. Mimi nalala.
Yeye anaenda kulala sebuleni?
Mm.
Baba.
Mm.
Anakuacha chumbani.
Mm.
Na kaka yako wakati huo yuko wapi?
Yuko sebuleni koko amelala.
Kwa nini anakuacha chumbani peke yako sasa?
Sijui.
Asubuhi ukiamka wewe unafanyaje?
Asubuhi ananiambiaga niende nikaoge, enda kuoga.
Hali yoyote ambayo ilishai kukutokea sasa baada ya kufanya kitendo hicho?
Nilikuwa nikikaa nibane maji ili niwahi, ili nije nyumbani ndo ninywe. Nikakuwa nashindwa, siwezi kuona, najiharishia.
Kwa sababu tu ya hicho kitendo. Pole sana.
Haya.
Kwa hicho kitendo hakijawahi kutokea ukiwa shuleni?
Hakijawahi.
Sasa hivi unajisikiaje mwilini mwako?
Kunauma. Najisikia vibaya vibaya.
Unajisikia uko vibaya vibaya? Kuna saa unashindwa kutembea au?
Kuna saa natembea polepole. Hata mama anasema sasa hivi mbona unatembea polepole? Ndio hivyo.
Ukiwa kama dada wa mtoto uliwezaje kufahamu hili tukio?
Alikuja nyumbani sasa baada ya kumchukua tukaanza kuona kwamba ana mabadiliko. Badiliko la kwanza ni hiyo kutembea. Kuna siku alikuwa anatembea hivyo afu tukimuuliza anarudi anatembea kawaida. Ila ukimbana ukimuoji hasemi. Kwa hiyo tukawa tuna uhakika. Na kitu kingine ndio hivyo tukamuona yuko tofauti na mwanzo. Kuna saa anaweza kakaa anawaza na mpaka majirani wanatuambia kwamba mdogo wenu ana tabia ya kuzubaa sana. Ndio hivyo tulivyoanza kuhisi.
Baada ya kumuuliza sasa akawaambieje na alianzaje kutoa maelezo yake?
Maelezo yake ni wiki ile iliyopita. Wiki iliyopita manake alianza tabia akienda madrasa anachelewa kurudi. Tukimuuliza anasema alikuwa anaswali swala ile ya saa 1. Na sisi tunaamini kwamba anaswali, lakini akajinyea mara ya kwanza, yani akawa ameharisha. Mama akaenda akamwangalia, yeye sijui labda hajui, akaniambia hamna kitu tu, yani upo kawaida. Tukaachia hapo. Mara ya pili sasa ambayo ndo wiki ile iliyopita, huyu akawa amejinyea. Alivyojinyea akavua boxer akaiweka ndani kwa mama. Baada ya kuweka ndani kwa mama, kaka yake alivyokuja kaeka kwenye nguo za kaka yake, ambao kaka yake alikuwa akiishi naye kwa baba yake. Mama aliwaacha wawili. Kwa hiyo kaka yake ndo akaja akaleta, akasema mama fulani amefanya hivi na hivi, ameweka nguo zake chafu kwenye nguo zangu. Ndo hapo sasa mimi na mama tukafunga mlango, tukaanza kumtishia, tukampiga piga hapo, tunamuogopesha, ndo akasema ukweli.